Madai siku moja ni mtu wa kufanya ruqya yeye. Sasa utushirikisha mara nyingine, akatuambia jamanini, twendeni kuna mahali tukafanye dua. Sasa siku moja tulipokwenda kufanya dua, akatuambia leo dua ya leo tunamsomea Muislamu mwenzetu dua kwa sababu amepatwa na majanga makubwa sana. Ampatwa na janga gani? Sema huyu mwenzetu yuko Amerika, yuko nchi ya Ulaya huko, ambao kila mmoja akiambiwa twakupeleka Ulaya wewe uende ukaanze maisha huko, kila mmoja yuko tayari. Mpaka kuna kauli watu wasema bora niwe mbwa wa Ulaya kuliko kuwa binadamu wa Kenya, sio? Mbwa wa Ulaya. Usiyatamke maneno hayo, hayo maneno machafu mno. Nkana kwamba umwambie Allah azza wa jalla, Allah, bora tu ungeniumba mwanadamu, ungeniumba mnyama kuliko kuniumba mwanadamu. Yaani wewe umekosa shukurani. Huyu bwana yuko Ulaya, lakini alikuwa ametiwa seli, amezuiliwa kizimbani. Tatizo ni nini? Tatizo ni mtoto wake wa kike. Tatizo ni mtoto wake wa kike. Alimpiga mtoto wake wa kike sababu mtoto wa kike alimleta boyfriend nyumbani kwake. Ulaya mambo ni hivyo. Kule hata mtoto wa kiume ikiwa ni gay, waliyadhu bidhalika, ana uwezo yeye wa kumleta kijana mwenziwe ndani ya nyumba ya baba yake. Ha? Na mtu akasema lazima tuwe na uhuru bwana, we have a freedom, tuna uhuru katika nchi hii kufanya lolote. Yule baba alikuwa ni baba wa Kiislamu. Kwa kumwona binti yake amemleta kijana, si kwa lengo la kuja kuposa kijana yule, amemleta kijana ndani ya nyumba kumuintroduce kwa baba yake, akimwambia huyu ndio my boyfriend, eh? Umependa baba, haujapenda, huyu ndio kijana wangu. Tena katika maisha ya kizungu watu hawazungumzi tu kwa mdomo tu, wanazungumza kwa mdomo na kwa vitendo, tatbiqia, practical. Amemshika kijana mkono na huku anambusu mbele ya baba. Baba akasikia kile kite na hasira kwamba mimi mtoto wangu ni mtoto wa Kiislamu, nimelelewa katika malezi ya Kiislamu, mtoto huyu anakujaje kunionyesha mambo kama haya? Kampiga kibao binti yake. Binti akatoka mbio mpaka police station. Akifika police station anasema, bana, kuna child abused nyumbani kwetu, baba anatudhulumu, anavunja haki zetu. Baba akitaka kujieleza hakuna njia ya kujieleza. Wewe umevunja yani haki za watoto, watoto wana haki zao. Yule baba bana akatiwa ndani. Sasa alipotiwa ndani hakuna wa kumtetea, hakuna wakili wa kusimama na yeye, hakuna shirika lolote la kibinadamu. Sio kuna mashirika ya kibinadamu.